Ndugu meneja wa msitu wa Mbizi pamoja na viongozi mlioalikwa kwenye ufunguzi wa mashindano haya ya Mbizi Cup hapa King'ombe, ndugu wachezaji pamoja na waalikwa wote, habarini za leo, habari za mchana. Leo ni siku ya furaha na ni siku ya kama awamu ya nne sasa. Shamba letu la Mbizi limekuwa likiendesha mashindano haya, na lengo hasa la mashindano haya ni kutuweka pamoja zaidi, lakini pia kama alivyosema mtoa taarifa ni kuhakikisha tunakuwa na afya bora, lakini pia tunaongeza mahusiano mazuri kati ya hifadhi yetu ya Mbizi pamoja na vijiji vinavyozunguka. Tunajua shamba hili bila nyinyi haliwezi kuendelea vyema. Tunatambua mchango wenu, ndio maana shamba limeamua kuwashirikisha kwenye michezo. Kama alivyosema, mtapata zawadi, mshindi wa kwanza shilingi 300,000, mshindi wa pili shilingi 200,000, mshindi wa tatu shilingi 150,000. Lakini pia kila timu imepewa jezi na mpira. Kama tusingekuwa na shamba hili, hivi vitu tungevipata wapi? Tusingevipata, si ndio? Kwa hiyo shamba hili linatusaidia sana kutuleta pamoja na kuboresha michezo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo ni matarajio yetu sasa, baada ya mashindano haya tupate timu ya Mbizi Forest, na wale wanaosimamia mashindano haya mjitahidi tutafute wale wachezaji bora kutoka kwenye hizi timu 9, halafu tupate timu moja ambayo tutaweza kuiboresha iweze kushiriki mashindano ya ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, na hatimaye tupate timu kubwa ambayo itatuwakilisha kwenye mashindano ya kitaifa. Mbizi safi. Kama nilivyosema, leo hii ni mwaka wa 4 sasa mashindano haya tunaendelea nayo, na miaka yote hii, miaka mitatu mfululizo, timu ya Mponda imekuwa ikishinda. Tuwapigie makofi Mponda. Hawa wamekuwa wakipata zawadi, lakini pia wamekuwa washindi wetu kwa miaka mitatu kiacha mwaka mmoja. Lakini mwaka huu tumeongeza timu mbili, Kankwale na Kamita, timu 4, sorry, ambazo nazo pia tunajua zitatoa ushindani mkubwa kuhakikisha na wao pia wanapata ushindi na zawadi ambazo tumeziandaa. Kwa haya machache, sasa nitamke rasmi mashindano yetu yamefunguliwa rasmi. Mbizi oye!
Makofi, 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 makofi kwake Mheshimiwa mgeni rasmi.